Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amesisitiza kugombea urais bila kusubiri idhini kutoka kwa kiongozi yoyote. Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti, mwakilishi wa kike Joyce Kamene na Seneta Agnes Kavindu wamemrai Kalonzo kuanza ziara za kila eneo nchini ili kuimarisha umaarufu wake kitaifa, kwani eneo la Ukambani tayari linaunga mkono azma yake ya kuingia Ikulu mwaka 2027. Viongozi hao walikuwa wakizungumza wakati wa ibada ya mazishi katika eneo la Shangala, kaunti ya Machakos.
Asanteni, asanteni kwaya. Thank you, choir.
Heart to the love of my life. My soul.
On behalf of everybody, you can see he was loved, he was a good man. Poleni sana for the loss of your brother.
Maanzo. Tulipata support from Roy and Nairobi Wiper team, and we also got support Jonathan Mweke. Tulipata support from
Unajua Zakayo ako na shida mingi sana. Akilala kazi yake ni kutoa Wakenya ushuru. Na najua kwa nini unakemea mahakama. Kwa sababu mahakama imesema ile ushuru unatoa Wakenya ya nyumba, it is unconstitutional. And I want to challenge the judiciary. I want to see the judge who will go against that ruling. Atatuambia ako Kenya gani?
Hii kiti ya president sio tafadhali, tutakukudhia huko. Tutafanya nini? Tutafanya nini? Tutakukudhia huko. Tembea Kenya, tembea Kenya toka Ukambani, tembea Kenya toka Ukambani. Sisi hapa Ukambani, don't even worry. We are good and we know ourselves.
Mimi mwenyewe nilienda kama senior counsel, nikashirikiana na wengine wachanga na wengine middle level practitioners, tukawa na president wa Law Society of Kenya, Bwana Theuri. Kuna vijana wamejitokeza kulinda heshima na kulinda uhuru wa mahakama yetu, because we cannot play with that arm of government. Therefore, the matter of independence of our judiciary is not negotiable, cannot even, in fact, I want to say, we put a stop to this thing. Kama executive wanataka kuendelea kupiga kelele, waendelee, but let the judicial arm of government continue working, as Chief Justice Martha Koome alisema jana.